Karibuni tena katika channel yangu hii ya mapishi. Mi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Leo nawaletea recipe ya breadcrumbs, sijui kwa Kiswahili naitaje, but yeah, that's what we're gonna make. Mi nakuwa naye this kitu like every time kwa sababu naitumia sana na I hope itawasaidia na nyie. So yeah, let's get started. Leo nahitaji mashini ya kusagia, toaster cha kuchomea mkate na mkate wote kama wa brown ama white. It's all your choice, na cha kuwekea crumbs ukitengeneza ila zikae fresh. So yeah, saizi nitakaa kimya, nitazungumza na nyie very very soon. Bye. Kuna point nataka ni make. Kuna different ways za kutengenezea hizi crumbs. Ukitaka unaweza kutumia oven. Oven uzuri wake, yani zinakauka moja kwa moja ukisaga, and then unaweza kwenye container and then that's it, ziko safe. Lakini ukitumia toaster, sometimes na kwa bado hazijakauka vizuri, and then yani uziache kwenye tray kama for a week au kama 2 to 3 days, alafu ndio utaziweka kwenye container. Yani make sure zikauke vizuri. Kama umeipenda hii video, please thumbs up, na link yake itapatikana hapo chini kwenye description box. Kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Na kama unataka catch up na mimi, then please follow me kwenye all social media, kote natumia Farhat Yummy. Na ukitaka kuona vyakula mbalimbali, then please tembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Asanteni sana kwa kunitembelea siku ya leo, and I hope tutaonana kwenye video nyingine. Thanks. Bye.